Sasa alo, hawa Jugo, hebu simameni, Jugo Media. Wapendwa wetu, kwanza wamerusha misa hii live. Mimi sikujua, nikafikiri wanakuja kutushukuru tu na wanachukua klipu. Baba njoo ongee, mpe nani? Haya. Karibu, simama hapa hapa. Simama hapa.
Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa taifa la Mungu, jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, ni msimamizi wa vipindi na mhamasishaji mkuu wa Jugo Media. Pengine wengine wanaweza wakawa wageni kusikia neno hili, lakini Jugo Media ni chombo cha uinjilishaji kinachofanya uinjilishaji wake kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube. Huko ndiko ambako sisi tuliona ya kwamba taifa la Mungu linateketea katika mtandao, na tukaona wanahitajika kuweza kupata elimu dini kupitia mtandao, na hasa dini yetu ya kanisa Katoliki. Hilo ndio kubwa ambalo tunalifanya. Tunafanya kurusha misa live kama hivi tunavyofanya, lakini vipindi mbalimbali vya kiroho vinavyowajenga watu kiroho. Kwa wale ambao wanafuatilia, nafikiri wameshakiona kipindi cha Wito Wangu, Maisha na Muziki, Kanisa Magazetini na vipindi vinginevyo ambavyo tunavifanya kupitia mtandao. Lakini mbali na hayo yote, chombo hiki cha uinjilishaji kilianza mnamo tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2019 katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Na tokea hapo basi korona ilipochanganya ikaonekana ya kwamba bado uinjilishaji huu unahitajika kote. Nafikiri wengi tunakumbuka kipindi kile cha mwaka 2020-2021. Hapo ndipo ambapo Jugo Media tuliamua kutanua mabawa zaidi ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na kuendeleza uinjilishaji huu. Leo hii ni miaka 4 tangu kuanzishwa kwa Jugo Media, na katika miaka 4 hii imekuwa ni ya shukrani sana kwetu, kwani kupitia mtandao huu wa YouTube tuliweza kupata zawadi ya cheti ya tuzo kutokea Marekani, ambapo ndio makao makuu ya mtandao huu wa YouTube, kwa kuweza kutupongeza kwa kufikisha wafuasi au tunawaita subscribers 100,000, ambacho ni kipindi cha muda mfupi. Kwetu imekuwa ni faraja, lakini subscribers hao ni ninyi baadhi yenu na wengine ambao pengine wataamua leo kuanza kuwa wafuasi wa kuweza kupata dini na elimu zaidi ya kiroho kupitia mtandao. Hivyo basi, kwa kuweza kumshukuru Mungu, mwaka huu tarehe 19 ya mwezi wa pili tulifanya adhimisho hili, tufanya adhimisho la misa la shukrani pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, tukiongozwa na Baba Askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba, ambaye alifanya adhimisho hili. Lakini mbali na mambo mengi yaliyofanyika, tulikuwa na shukrani kwa parokia ambazo kiukweli ndani ya miaka 4 wamekuwa ni watu wakitupokea vizuri, tukifanya halmashauri ya walei, lakini hata waamini pia. Kwa hivyo moja ya parokia ambayo tulitoa shukrani kwao ilikuwa ni parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hapa Mbezi Mwisho. Tulimwalika baba paroko kama paroko, kama vika wa watawa, lakini kama dekano pia aweze kufika, ila kutokana na majukumu alishindwa kufika, lakini sisi tukasema Mbezi tu hapo tutafika, na leo tumefika kuleta shukrani yetu kwenu. Mungu awabariki sana kwa yote ambayo mmejitoa kwa pale ambapo tulikuwa tukija hapa parokiani. Lakini shukrani hii haiendi hivi hivi, inaambatana na cheti cha shukrani ambacho tulikiandaa, lakini pia inaambatana na zawadi ambayo tuliona inaweza ikawafaa wana Teresia Mtoto Yesu. Hivyo kwa sasa nimkaribishe mkurugenzi wa Jugo Media ndugu Ibrahim Gores aweze kukabidhi cheti cha shukrani kwa baba paroko. Lakini baada ya hapo pia nitamuomba akabidhi zawadi hii na halmashauri mpya kama tendaji pia, basi nafikiri itakuja kupokea zawadi ambayo tumeiandaa.
Daniel, nakushukuru, na Ibrahim ni mkurugenzi. Basi sikufika kwenye misa, waliandaa zawadi sikujua pia, lakini wamekuja mpaka hapa na wametoa misa live. Wamefanya vizuri au hawajafanya vizuri? Sasa wanasema parokia moja wapo kati ya parokia zilizochangamka kuwapokea. Mimi niliwatangazia tu, nini ndio mliwapokea. Kwa niaba ya ninyi nyote, basi nimwalike mwenyekiti mpya wa kamati tendaji awe nami kupokea zawadi hii nzito. Wameleta zawadi mbili hapa, nyingine ya parokia, nyingine ya paroko, sijui. Haya, tunapokea hapa.
Makofi jamani.
Asante. Basi zawadi ambayo tumeandaa kwa parokia ni hii, na tumeona kwamba kwa ni parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, basi tukasema iendelee kubaki kusimama katika muombezi huyu.
Basi hapa zawadi kubwa, njoni wote ninyi mliokaa kama tendaji mliobaki, njoni haraka haraka. Mnakuja haraka haraka, unakimbia. Ukishachelewa picha inaenda hapa.
Na zawadi hii ni moja ya matunda ya Jugo Media, ni moja ya kazi ambazo tunazifanya kuweza kupata walau chochote kwa ajili ya kuendeleza utume tunaofanya. Wengi wamesikia huko kwenye maharusi yao wanasema picha mbao, picha mbao. Hii ni picha mbao, lakini sisi tumesema tunafanya picha mbao za watakatifu. Kwa yeyote atakayehitaji picha mbao ya mtakatifu yeyote, basi anakaribishwa. Tunaweza tukazungumza hapo nje na ukahitaji kwa size yoyote kuanzia ndogo mpaka hiyo kubwa kabisa ya juu. Karibuni sana. Asante sana. Basi baada ya hayo, mimi niwashukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Jugo Media, lakini pia niwakaribishe kwa wale ambao kwanza, wangapi jamani hata wanaifahamu kabla sijasimama hapa, kama ushakutana nayo huko mtandaoni? Asante sana. Kipindi chako pendwa ni kipi? Wala wanaofuatilia, kama una kipindi pendwa hebu niambie. Kuna kipindi chochote unafuatilia? Hamna? Eh? Basi mimi nawakaribisha kwa wale ambao bado, ukiingia YouTube wewe andika tu Jugo Media, JUGO Media, itakuja pale, gusa kisha subscribe, nayo utaendelea kupata mazuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie Dominika njema ya furaha. Tufurahi katika Kristo tunapoelekea katika mateso, tutafakari yote, kwani njia yetu ni moja.